Nina ushuhuda zaidi ya moja, we ni mwaminifu. Nina historia maalumu, we ni chemchemi ya uzima. Naelewa maji na moto
Nitapita
kwenye uvuli wa
mauti,
nina wewe, sitaogopa
kamwe.
Wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Wewe waweza tuma neno la uzima,
Libadilishe yote. Jesus.
Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Angu kutufya kwembwikemo, angu kupala mungamusyosa, angu kwimika, angu kwimika, wikemo, wikemo, wikemo. Angu kutufya, angu kutufya, masiku gangu gosa, bumi bwangu bosa, angu kwimika, angu kwimika, angu kwimika, utondo kipanda busi malafya, wikemo, wikemo, wikemo. Angu kutufya, angu kutufya, uligwi mwane, uligwi mwene, angu kwimika, angu kwimika, uligwi mwene, uligwi mwene, uligwi mwene, angu kutufya malafyale, angu kwimika, uligwi mwene, lutondwa kipanda busi, gwegwakisa, gwegwamaka, wikemo, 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 wikemo. Kimbilio langu ni wewe peke yako. Ili ni ombi langu mchana na usiku. Kimbilio langu ni wewe peke yako. Ili ni ombi langu, e Baba, mchana na usiku.
Hili ni ombi langu mchana na usiku. Kimbilio langu ni wewe peke yako. Hili ni ombi langu, e Bwana, mchana na usiku. Kimbilio langu ni wewe peke yako. Hili ni ombi langu Bwana, mchana na usiku. Kimbilio langu ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hili ni ombi langu mchana na usiku. Bwana, mimi siwezi kuinuka mbele zako. Yesu, mimi siwezi kuinuka mbele zako. Bwana, mimi siwezi kuinuka mbele zako. Moyo wangu hauna kiburi, hauwezi inuka mbele zako. Ninainama zaidi ya hao kerubi, ninasujudu zaidi ya hao serafi, ninabomoka chini ya kiti cha enzi, ninainama Bwana zaidi ya hao makerubi, ninasujudu mbele zako, mbele ya kiti cha enzi, nanyenyekea, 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 nanyenyekea. Unastahili Yesu, unastahili zaidi ya karama, zaidi ya karama, unastahili heshima, heshima, heshima. Unastahili wewe, unastahili Yesu, unastahili Bwana, Umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme na kuabudu, wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Wewe ni mfalme, umeketi mahali pa juu palipoinuka, wewe ni mfalme. Wewe, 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 Yesu, wewe kila kitu kwa wewe, wewe, wewe Yesu, wewe Bwana, wewe kila kitu, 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 kila kitu. Nani afanane na wewe? Nani alingane na wewe? Nani afanane na wewe? Wewe uliyekuweko toka misingi ya dunia kuwepo, ulifanya dunia pamoja na wanadamu. Nani afanane na wewe? Nani alingane na wewe? Wewe ni Mungu peke yako, na katika ufalme wako hapana Mungu mwingine kama wewe, astahili heshima kama wewe, astahili utukufu kama wewe. Ni nani afanane na wewe? Wewe ni Mungu peke yako, wewe ni Mungu peke yako. Daudi anasema katika kile kiti cha enzi, naliona kana kwamba mwana kondoo amechinjwa, nao malaika na maserafi wakainamisha vichwa vyao wakisema, wastahili, unastahili peke yako hiyo heshima na adhama, huo utukufu peke yako. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu 100%. Wewe ni Mungu usiyebahatisha, Mungu wa vizazi vyangu, Mungu wa taifa langu, Mungu kwenye maisha yangu, Mungu kwa watoto wangu. Wewe ni Mungu peke yako katikati ya Yerusalemu na Israeli yote. Wewe umetukuka, wewe umetukuka, wewe umetukuka, wewe umetukuka. Wewe umetukuka, wewe umetukuka. Rindara pakora bashanda, rimandara bakora basiki, rikokonda basanda bakora, risandara bakora basanda, rikokonda basanda, rapa, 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 rikora basanda rapakora, rindara bakora basiki, rimandara bakora basanda, rikokonda basakara bakora. Ni nani kama wewe, mfalme wa utukufu, uliyejivika heshima na adhama? Zina wewe peke yako, zina wewe peke yako, zina wewe peke yako, zina wewe peke yako, zina wewe peke yako. Acha dunia na ijue, acha dunia na ijue ya kwamba wewe ni Mungu katika Sayuni. Maana wewe umesema kwa ajili ya Yerusalemu hautanyamaza, kwa ajili ya Sayuni hautatulia. Hii ni sababu inaniaminisha ya kwamba wewe ni Mungu. Acha wote wakatae, mimi nitasimama. Ni nani aliyekufa mara moja na kufufuka mara moja? Acha dunia ijue ya kwamba wewe ni Mungu. Acha taifa lijue, acha Tanzania ijue, acha kanisa lijue ya kwamba ni Mungu peke yako, peke yako, Peke yako, peke yako. Mfalme wa utukufu, mfalme wa utukufu, mahali ulipoketi wewe pamefunikwa na utukufu, pamefunikwa na utukufu, pamefunikwa na utukufu, pamefunikwa na utukufu, pamefunikwa na utukufu. Ni nani? Ni nani? Ni nani? Ni nani awezaye kusimama kwenye nafasi yako? Mwingine ni nani katika utatu wako? Wewe ni mtoshelevu, wewe ni mtoshelevu. Hauhitaji msaada wa mwanadamu ili kutimiliza mapenzi yako, ili kutimiliza mapenzi yako. Wewe unajitosheleza, wewe unajitosheleza, wewe ni mtoshelevu, wewe ni mtoshelevu, msimamizi wa mipaka na bahari. Wewe uwezaye kunyesha mvua mahali pakame, mahali pakame. Wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, wewe waweza, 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 waweza. Ikiwa Lebanoni haitoshi kwa kuni, wala wanyama wake hawatoshi kwa kafara, tutakufananisha wewe na nini? Wewe na nani? Wewe na nini? Wewe na nini Bwana? Wewe na nini? Tutakufananisha na nini? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Nikufananishe na nini Bwana? Oh, na kumbe wewe haufananishwi. Haya, na kumbe wewe haufanani. Ah, na kumbe wewe haufanani. Oh, na kumbe wewe haufanani. Wewe haufananishwi na kitu kingine. Yesu haufananishwi na kitu. Katikati ya bahari unatuliza dhoruba. Wewe haufanani na kitu. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Mwambie haufananishwi na kitu kingine. Yakili haya maneno, mwambie kabisa Bwana, haufananishwi na kitu. Yakili kutoka ndani, mwambie Bwana haufananishwi, haufananishwi we na kitu
Kitu kingine.
Bwana fananishwe,
Haufananishwi na kitu kingine.
na wewe
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa.
Fananishwe,
Haufananishwi na kitu kingine.
oh, fananishwe.
Haufananishwi na kitu kingine. Baba, tunakubariki, tunakutukuza. Sante kwa ajili ya neema yako ambayo imekuwa pamoja nasi. Sante kwa ajili ya ukuu wako. Sante kwa ajili ya mtu ambaye anaendelea kuambatana nasi na kutufuatilia kwa njia ya mtandao. Mungu, tunakubariki pia kwa ajili ya watu wote ambao umewakusanya mahali hapa. Tunasema asante Mungu wetu, asante kwa ajili ya fadhili zako na neema yako. Tunakurudishia sifa na utukufu Mungu wetu. Wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mwaminifu. Tunakubariki sana Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, tunakurudishia sifa wewe. Sante Mungu kwa neema yako na kibali hiki. Jina lako liinuliwe, jina lako libarikiwe, jina lako liabudiwe. Tunakutukuza Yesu, tunanyenyekea kwako, tunakupa sifa wewe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Amen. Waimbaji tunawashukuru, Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Amen. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametupa neema na kibali hiki tukiwa tunaendelea na mfululizo wa maombi, na imekuwa ni neema sana. Namshukuru sana Mungu na wewe ambaye umekuwa ukiambatana nasi kwenye ibada hii ambayo tumekuwa tukiifanya kila siku. Neema ya Mungu imekuwa ni kubwa sana, na leo ikiwa ni siku nyingine tena ya 17. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mungu na tunamtukuza sana Mungu tukiwa tunaendelea na ibada hii ya maombi. Kwa hiyo Mungu amekuwa ni mwema sana, Mungu amekuwa ni mwaminifu sana. Tunaamini Mungu amekuwa akikutendea na tunaamini mvua ya baraka inanyesha kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze, Mungu aendelee kukuimarisha. Jana tulijifunza, au kwenye kipindi kilichopita tulijifunza na tulianza kuangalia siri za kibibilia anazozitumia Mungu au zinazoweza kumsaidia mtu ambaye anaomba kupata kila anakiomba. Tulianza kuangalia siri za kibibilia zinazoweza kumsaidia mtu anayeomba kupata kila anakiomba mbele za Mungu. Na nilizungumza siri kadhaa, tuliangalia na niliweka msingi wa kila ambacho tutakuwa tunajifunza kwa siku ya jana na siku ya leo pia. Kwa hiyo niliweka msingi wa neno na tulizungumza mambo mengi kwa kweli, na tunamshukuru sana Mungu ambaye alikuwa mwema. Tuliangalia siri ya kwanza tukajifunza ni kumwomba sana Mungu atusaidie kila ambacho tunakiomba tukiombe sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Tukajifunza pale na nisingetaka kurudia kwa sababu ya muda wetu. Lakini vile vile tukaangalia ili upate kila ambacho unakiomba ya kupasa kuomba kwa imani, ya kupasa kuomba kwa imani na si kwa shaka. Na tuliona shaka hukinzana na kila ambacho imani inazungumza. Lakini vile vile tukaangalia jambo la tatu au siri ya tatu au mbinu ya tatu ya kibibilia. Tukajifunza kwa habari ya kumwomba Mungu sana tusaidie kudumu katika kuomba na kuvumilia, au kumwomba Mungu atupe uvumilivu. Na jambo la nne ambalo tuliliangalia kama siri na kanuni, tukajifunza na tukaona kumwomba Mungu atusaidie tunapokuwa tunaomba, tuombe mioyo yetu ikiwa ni mioyo safi, lakini vile vile ikiwa na haki mbele za Mungu. Na hapo nikakupa tafsiri ya neno haki. Haki sio ukamilifu, ila haki ni moyo wa unyenyekevu ulioambatana na toba. Moyo wa unyenyekevu ulioambatana na toba. Na tukaangalia pia, leo tutaangalia kipengele kingine cha tano kitusaidie tunapokuwa tunaendelea na maombi, kitusaidie kutengeneza namna nzuri tunapokuwa tunaomba, kila ambacho tunakiomba tuweze kukipata kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nikukaribisha wewe ambaye unaungana nasi, pengine ni mara yako ya kwanza kufuatilia mfululizo huu wa maombi, nikukaribisha sana. Tulianza siku ya kwanza, siku ya pili, na msingi wa neno letu ikiwa ni pana mvua tele, pana sauti ya mvua tele. Kwa tunaendelea na mfululizo huu wa maombi ambayo tunayafanya kwa njia ya mtandao. Kwa nikukaribisha sana, na ninafurahi sana kukuona, na ninafarijika sana kukuona, na ninaamini Mungu ataendelea kukubariki. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe, tarehe 23 mwezi wa kwanza tutakuwa na mkesha Dar es Salaam kwenye ukumbi wa JKT Suma pale Mwenge. Tutakuwa na mkesha mzuri, tutakuwa na watumishi wa Mungu, Pastor Fred Msungu kutokea pale Dodoma, lakini vile vile tutakuwa na Pastor Josiah ambaye atakuwa na timu ya Essence kama kiongozi wa timu ya Essence of Worship. Lakini vile vile tutakuwa na mtumishi wa Mungu Emilian Katubaemo, mbeba maono wa huduma hii ya Wabeba Riziki wa Familia. Kwa nikukaribisha sana. Tutakuwa na watumishi wengine ambao pia tutakuwa nao ambao watatuongoza pia kwenye maeneo mbalimbali. Naamini utakuwa ni mkesha mzuri na Mungu atakubariki sana. Kwa hiyo mkaribishe na ndugu yako, mkaribishe na jirani yako, mkaribishe na rafiki yako. Mwambie akaribie sana kwenye ibada hii na Mungu wa mbinguni akubariki. Ndaga ndaga fijo. Leo natamani niendelee na kipengele kingine ambacho kiko mbele yetu, ikiwa ni siri ya tano ya mfululizo wa kile ambacho tumekuwa tukijifunza. Na leo tutaangalia kipengele ambacho kinasema omba kwa kutumia neno la Mungu. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Omba kwa kutumia neno la Mungu. Neno la Mungu ni sheria ya kimungu. Ni sheria ya kimungu iliyobeba sauti ya Mungu ndani yake. Kwa hiyo unapoamua kuomba kwa kutumia neno la Mungu, maana yake unamruhusu Mungu kulitumia lile neno ambalo liko ndani yako kufanya kile Mungu anatamani kukifanya. Unapokuwa unaomba kupitia neno la Mungu, unafiisha mawazo yako, unafiisha matakwa yako, unafiisha kila ambacho mawazo yako yanapingana nacho. Alafu neno la Mungu naliruhusu linafanya kazi kwenye maisha yako. Kitabu kile cha Isaya 43 ule mstari wa 26. Isaya 43 mstari wa 26 anasema hivi: unikumbushe na tuhojiane. Unikumbushe na tuhojiane. Unikumbushe na tuhojiane. Kwa siku ya leo sitatamani sana kuongelea neno unikumbushe. Naamini watumishi wengi wamekizungumzia sana hili jambo, wamelizungumzia sana hili swala. Lakini siku ya leo ningetamani tuangalie kile kipengele cha pili kwenye lile neno unikumbushe na tuhojiane. Neno tuhojiane limetoka kwenye neno hoja. Neno hoja limezaa kuhojiana. Kwa hoja kwa Kiswahili nafikiri wanasema ni nomino, alafu tuhojiane nafikiri ni kivumishi kama sijasahau. Kivumishi nafikiri kama sijasahau vizuri shule, kwa sababu ni miaka mingi kidogo tulikuwa shule tunajifunza nomino, vivumishi. Neno tuhojiane maana yake ni kitendo, lakini ndani yake kimebeba neno hoja. Neno hoja. Siku zote ukiingia mahali ambapo huna hoja ya maana, hauna kitu cha kuongea. Watazungumza wenye hoja, watazungumza wenye hoja zenye nguvu, alafu wewe utabaki mdomo wazi. Na ndiyo maana si kila mmoja anayeshindwa kesi ni kwamba kile kitu si cha kwake. Unaweza ukanyang'anywa kitu cha kwako kwa sababu umekosa hoja. Unaweza ukawa na sababu za muhimu sana, lakini umekosa hoja, umeshindwa kujieleza, umekosa vifungu vya kusimamia jambo lile.
Na likawa limeenda namna hiyo, likawa limepita namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu wengi wanakosa hoja za kusimamia. Anaweza akawa na sababu ya muhimu sana ya kuingia kuomba, lakini anakosa namna nzuri ya kuingia na hoja za kimungu kupitia neno lake. Anakosa namna nzuri ambayo neno la Mungu litamtengenezea hoja za kimungu, ili anapoingia kuomba aingie akiwa ndani yake neno la Mungu linampa sababu ya kwa nini Mungu ampe hicho kitu. Mtumishi wa Mungu alipokaribia kufa, alipoona siku zake zinakaribia, akarudi mbele za Mungu akamwambia Mungu, hebu zikumbuke, kumbuka maisha yangu, kumbuka yale ambayo niliyafanya. Anaambiwa tengeneza mambo ya nyumba yako. Mungu anamwongezea miaka ya kuishi. Anamwongezea miaka ya kuishi na anaendelea kuishi. Kwa ile miaka anayoongezewa ni kwa sababu alikuwa na hoja mbele za Mungu. Kuna mambo mengi tunakosa mbele za Mungu kwa sababu wakati mwingine tunakosa hoja. Tunakosa hoja. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Kwa lugha nyingine, unapoingia mbele za Mungu bila hoja za maana ni sawa na mkono mtupu ambao unategemea ulambwe, hauwezi ukalambwa. Isaya anatuambia unikumbushe na tuhojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Umeona lile neno, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Lakini ameanza akasema tuhojiane, unikumbushe tuhojiane. Isaya anatuambia unikumbushe tuhojiane. Lile neno tuhojiane ni neno ambalo maana yake ni hoja. Na siku zote tukizungumza hoja, maana yake ni lazima kwanza mtu awe na ufahamu. Ndio maana nimesema hapa kwamba ukiwa hauna hoja ya maana au hoja ya muhimu au hoja yenye nguvu, unaweza ukapoteza vitu ambavyo pengine ni haki yako kabisa, vitu ambavyo ulistahili, vitu ambavyo ni vya kwako. Watu wengi wamepoteza haki zao kwenye ulimwengu wa kiroho kwa sababu tu hawana hoja za maana. Hawana hoja za maana. Ngoja nikupe huu mfano. Ukiangalia kwenye maandiko namna ambavyo shetani anaenda wakati ule Yesu anajaribiwa na shetani akaenda kumjaribu. Yesu anashinda vita ile kwa hoja. Hashindi tu kwa maneno matupu. Ndio maana nimesema mkono mtupu haulambwi. Hashindi tu kwa kujieleza kwamba ni bingwa kujieleza, lakini ndani yake pamoja na kwamba anazungumza, ana hoja za maana. Na shetani alikuwa na hoja na yeye. Ndio maana anatumia neno, anasema imeandikwa, Mungu atatuma malaika zake watakuja wakusaidie. Alikuwa anazungumza kwa hoja, lakini Yesu akamshinda kwa hoja zenye nguvu zaidi. Danieli sura ya 9. Danieli sura ya 9 anasema hivi, ule mstari wa pili, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake mimi Danieli, kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Anapozungumza ukiwa wa Yerusalemu, taifa la Israeli linapita kwenye kipindi ambacho wakati Danieli yupo hapa anasoma vitabu, anakumbuka. Baada ya kusoma vitabu anapata ufahamu juu ya kila ambacho Mungu alikiamua juu ya taifa la Israeli. Taifa la Israeli liliamliwa walime ardhi na mwaka wa 7 waipumzishe ardhi. Imepita miaka mingi, mwaka wa kwanza hakupumzisha ardhi mpaka ikafika miaka 500 hawakuipumzisha ardhi. Miaka 500 imepita, Mungu akaamua kuadhibu, akawapeleka uhamishoni. Wako uhamishoni, Danieli anasoma kitabu cha nabii Yeremia. Anasoma Yeremia aliandika nini? Anasoma, na kwa sababu enzi hizo hawakuwa na Biblia kama hii iliyokamilika, kwa hiyo unaweza ukakutana na kitabu kimoja na kitabu kingine na kitabu kingine. Kwa anasoma kwenye kitabu cha Yeremia au anasoma kwenye shule ya Yeremia, anagundua Yeremia kila alichokiandika kwa habari ya maamuzi ya Mungu juu ya kila ambacho Mungu alitengeneza kama agano na taifa lake, ya kwamba mtalima ndio, lakini mwaka wa 7 ardhi ipumzishe. Alafu imeenda hivyo, hawa jamaa hawajapumzisha ardhi. Mungu akaamua kuadhibu. Sasa anakuja Danieli ambaye anasimama kama mtumishi wa Mungu, anaomba, anajiuliza tunatokaje mahali hapa? Namna pekee ya kutoka, Danieli anasema hivi, kwa kuvisoma vitabu nalipata kufahamu hesabu ya miaka iliyoamriwa. Kwa wakati jamaa anasoma vitabu akagundua, aha, kumbe sisi tuko hapa ni sheria au ni maamuzi ambayo Mungu aliyafanya kulingana na makosa yetu. Uwe na hakika mwanzoni kama alikuwa anaomba kwa namna fulani, awamu hii anaenda kuomba kwa tofauti. Anaomba akijua nini ambacho Mungu anakizungumza, nini ambacho Mungu anakisema na nini Mungu ambacho amekiamua. Kwa hiyo anaomba wakati huu. Ndio maana unaona Danieli kwa kuvisoma vitabu na alifahamu hesabu ya miaka. Nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Kwa jamaa mtumishi wa Mungu anaamua kuvaa nguo za magunia na majivu kwa sababu anajipaka majivu, kwa sababu anajua tuko hapa kwa sababu ni adhabu. Kwa password ya kutoka hapa ni kupitia neno la Mungu. Aliposoma akajua neno la Mungu limemwambia nini. Hapa unaweza ukachomoka tu kwa toba. Na ndio maana unaweza ukaingia kuomba. Unaingia kuomba alafu unashangaa Roho wa Mungu anakusemesha kupitia neno lake. Anakwambia mahali hapa, badala ya kuingia kwa namna fulani, anakwambia ingia kwa toba, ingia kwa sadaka, ingia kwa shukrani. Kwa nini? Kwa sababu neno la Mungu ndani yako linakusaidia. Na hapa ngoja nisisitize vizuri. Neno la Mungu ambalo linaweza likakusaidia ni lile neno ambalo limefanyika ufunuo kwenye maisha yako. Limefanyika ufunuo kwenye maisha yako. Lile neno ambalo umelisoma, sauti yake ukaisikia masikioni mwako. Unajua unaweza ukawa unapita kwenye Zaburi, unapita Zaburi 23, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Alafu lile neno linafanyika ufunuo kwenye maisha yako. Unaisikia sauti ya Mungu ikikwambia kitu fulani. Kwa unapoingia kwenye maombi, hauingii tu kwamba umesoma neno, Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu, ila unaingia ndani yako kuna sauti unaisikia. Mungu anazungumza na wewe. Anazungumza na wewe kwenye hali unayoipitia. Anakuambia Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Kwa unaingia kwenye maombi ndio, alafu unashangaa lile neno linajifunua kwako, linajifunua kwako, linajifunua kwako, linajifunua kwako, kwa sababu ni sauti ya Mungu ambayo anaizungumza kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukiomba kwa maandiko au kwa neno, maana yake tunataka kuisikia sauti ya Mungu kupitia neno lake. Tunataka kumsikia Mungu kupitia neno lake, na ndio maana tunaomba kwa neno lake. Tofauti na kuomba tu ili mradi umeomba. Ndio maana maandiko yanazungumza. Mathayo anaandika anasema hivi, msiwe kama wanafiki, msipayuke payuke. Kupayuka payuka sio kuomba kwa sauti kama vile watu wengine ambavyo wanasema. Sio kupayuka huko. Kupayuka payuka maana yake ni nini? Ni kuomba bila mpangilio au ni kuomba bila neno la Mungu. Ndio kupayuka payuka. Kwa lugha nyingine hauelewi hata unachoomba. Ndio maana unaweza kukutana na mtu anabeba mstari huko hajawahi hata kusoma. Anasema kwenye maombi kabisa unamsikia anasema, Bwana wewe umesema jisaidie nami nitakusaidia. Hamna hilo neno mahali popote. Na waombaji wengi wako wa namna hiyo, hawajui neno la Mungu, ila wao wanasikia sikia tu watu wanazungumza neno la Mungu. Usiwe tu mtu wa kusikia, bali wewe ni mtu ambaye neno la Mungu ndani yako umelisikia na kuna kitu limefanya kwenye maisha yako. Itakusaidia sana na utavuka mahali pengi sana.
Sasa ninapomalizia kwenye hicho kipengele, maana yake nini? Neno la Mungu ukiliruhusu, neno la Mungu ukiliruhusu linaingia moyoni mwako, linafunua siri ambazo hukuziona mwanzoni. Kwenye eneo ambalo unaliombea, zile siri zikifunuliwa, moyo wako unaanza kuomba sawasawa na zile siri ambazo neno la Mungu limezifunua. Kwa mahali ambapo ulitakiwa kulalamika, neno la Mungu linakuambia hautakiwi kulalamika. Angewezekana kabisa Danieli kulalamika, kwa nini Mungu tuko uhamishoni na sisi ni taifa lako? Lakini kwa sababu ya neno la Mungu ambalo amelisoma, anagundua mahali hapa tunachomoka kwa toba peke yake. Kwa mahali ambapo moyo wako au mazingira yanakusukuma ulalamike, neno la Mungu linakukumbusha hapa tunaingia kwa toba. Mahali ambapo unaona kama huelewi, neno la Mungu linakukumbusha password ya hapa ni kuingia kwa shukrani. Na nitazungumza hapo kwenye kipengele kingine kwa habari ya shukrani. Neno la Mungu linakuambia hapa tunaingia kwa namna hii. Kwa neno la Mungu linajifunua kwako, linakusaidia na linakupa na mstari. Wale ambao ni waombaji wanaelewa. Kuna mahali unaweza ukawa unapita, kuna jambo unaweza ukawa unalipitia, alafu unashangaa neno la Mungu ndani yako limefanyika msingi mzuri wa wewe kuendelea kuomba. Kila ukijaribu kuomba, kila ukiendelea kuomba, unashangaa kuna mstari mmoja tu unapiga kelele ndani yako. Kuna mstari mmoja tu unasimama mbele yako. Kila ukiimba, kila ukiomba, unashangaa kuna neno tu la Mungu linakusemesha ndani yako, linakusemesha ndani yako, linazungumza na wewe. Maana yake nini? Limekutengenezea msingi wa wewe kuendelea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya sita au siri ya sita itakayokusaidia kupata kila ambacho unakiomba: kuomba kwa kufunga na nidhamu ya kiroho. Kuomba kwa kufunga na nidhamu ya kiroho. Kuomba kwa kufunga na nidhamu ya kiroho. Unajua unaweza ukafunga lakini ukakosa nidhamu ya kiroho. Unaweza ukafanya maombi ya mfungo lakini nidhamu ya kiroho ikakosekana. Vitu gani ambavyo unavifanya wakati umefunga? Mambo gani ambayo unayafanya wakati umefunga? Activity gani ambazo unazifanya wakati umefunga? Mambo gani unayafanya wakati umefunga? Mambo gani unayafanya? Kwa hiyo kanuni hii natamani tuiangalie vyema. Kuna mambo kwenye maisha hayawezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Kuna mambo utaomba na utayaona matokeo yake pasipo kufunga, wala haina shida. Lakini maandiko yanazungumza, anasema hivi, namna hii haiwezi kutoka pasipo kufunga na kuomba. Sio tu kufunga ila kuomba. Unaweza ukawa umefunga lakini hauombi, maana yake umeshinda njaa. Maandiko yanasema namna hii haiwezi kutoka pasipokuwa kwa kufunga na kuomba. Maandiko yamezungumza neno, yanasema namna hii kwenye kile kitabu cha Mathayo 17, Mathayo 17, Mathayo 17, Mathayo 17. Wengine wanasema ni Mathayo. Mathayo 17:21 anasema hivi, lakini namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, kwa lugha nyepesi, kuna mambo hayatatokea kwenye maisha yako. Kuna maombi hayatatokea kwenye maisha yako. Kuna majibu hautayaona kwenye maisha yako. Kuna mambo hayatajidhihirisha kwenye maisha yako kama hujafunga na kuomba. Kuna mambo, manake sio yote. Kuna mengine kwa kuomba tu, hata pasipo kufunga utaona majibu yake. Lakini kuna mengine lazima kuhusike kufunga na kuomba, ndipo utaona majibu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Anasema namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga. Mahali pengine neno kusali anasema kwa kuomba na kufunga. Namna hii haiwezi kutoka. Maanake kuna mambo ili yatokee kwenye maisha ni lazima kufunga na kuomba. Kwa nini kufunga na kuomba? Nitakupa tu sababu tatu, alafu tutaendelea. Lengo la kwanza, kwa nini Mungu anataka tufunge na kuomba? Kufunga hudhoofisha mwili. Kwa lugha nyingine, kufunga hufisha tamaa za mwili. Hufisha tamaa za mwili. Hufisha tamaa za mwili. Kwa unapokuwa unafunga zile tamaa za kasoda, tamaa huko unaomba, mara umewaza andazi nyumbani, umewaza kipolo kilichobaki nyumbani. Unapokuwa unafunga unatengeneza concentration, Wanyakyusa wanasema. Una concentrate kwenye lile jambo ambalo unaliombea. Mawazo yako unaelekeza kwenye jambo ambalo unaliombea. Kwa unapofunga na kuomba, akili zako zinamtazama Mungu. Kwa unakuwa umedhoofisha mwili, umedhoofisha namna ya kufikiri na namna ya kuona. Na ndio maana watu wengi ambao wanafunga na kuomba, sio tu kufunga, wanafunga na kuomba. Nimesema hapo, unaweza ukafunga na usiombe. Kwa hiyo lazima uangalie, ninapofunga huwa naomba au nashinda njaa? Nashinda njaa unafunga. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili, kufunga huongeza usikivu wa kiroho. Mambo mengi wakati umefunga, usikivu wa kiroho huongezeka. Usikivu ambao tunauzungumzia wa kiroho unaoongezeka ni usikivu unaokusaidia kujua ni hatua gani uifanye. Wakati ule kina Esther na Wayahudi wenzake wametangaziwa kuuawa, walikuwa hawana majibu ya nini wafanye kuepuka kuuawa. Walikuwa hawana majibu ya nini kifanyike ili taifa lao lisiuawe. Lakini walipoelekeza moyo wao kufunga na kuomba, maandiko yanazungumza Esther akapata namna, kwa lugha nyingine walipata usikivu wa kiroho. Wakaenda kwa mfalme, Esther akaenda kwa mfalme. Wazo ambalo halikuwepo mwanzoni, Esther analipata wakati huu. Anaona niende kwa mfalme nikamweleze. Wangeweza kukimbia, wangeweza kulia, wangeweza kukata tamaa, lakini walipofunga na kuomba, usikivu wao wa kiroho ukaongezeka, wakapata suluhisho la jambo walilokuwa wanaliombea. Kwa ikawasaidia kiroho sana, na ikawasaidia wakavuka kwenye hilo eneo. Jambo la tatu, kufunga huimarisha mamlaka katika kuomba. Kufunga huimarisha mamlaka katika kuomba. Unaweza ukawa mwoga mwoga sana, lakini mtu anayefunga huwa ni jasiri sana. Ana mamlaka ndani yake. Ana mamlaka ndani yake. Kuna mambo tunashindwa hata kuyakemea kwa sababu hatuna mamlaka ya kiroho ndani yetu. Kuna mambo tunashindwa hata kuyasimamia. Tunalala tuna wasiwasi. Yaani namna fulani unaogopa wachawi kiwango ambacho. Lakini kwa nini? Kuna mamlaka umeyakosa. Mtu anayefunga ana mamlaka ya kiroho. Ana mamlaka ya kiroho kwa sababu kuna namna ameisogelea mbingu na mbingu imefungua. Yesu kabla ya kuanza huduma alifunga na kuomba kwanza. Alikuwa anatafuta mamlaka. Alikuwa anatafuta mamlaka. Anaposema mamlaka yote nimepewa, kuna mahali aliyapata. Ukichukulia kwa ile namna ya mwanadamu. Kwa kuna mamlaka tunayakosa kwa sababu tu hatufungi na kuomba.
Nimetolea mfano kitabu kile cha Esther sura ya 4 mstari wa 16. Kwa hiyo kule kufunga kwa kina Esther kulibadilisha amri ya kifalme. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu, mahali ambapo kuna amri au kuna sheria zimefungwa, wakati unaendelea kuomba na wakati unaendelea kufunga, hayo maombi yakabadilishe amri na sheria kwenye ulimwengu wa kiroho. Mahali ambapo kuna sheria imeandikwa ya mauti, kufunga na kuomba kukabadilisha hiyo sheria iwe ni sheria ya uzima. Mahali ambapo imeandikwa sheria ya mwisho wa Wayahudi, maombi yalibadilisha sheria ile ikawa ni neema kwa Mordekai na kwa Esther na kwa taifa lao. Nami ninakuombea kwa jina la Yesu, Mungu akabadilishe sheria kwenye ulimwengu wa kiroho zilizoandikwa kinyume na maisha yako. Kupitia kuomba, Mungu akabadilisha sheria hizo. Sheria ambazo zimeandikwa mabaya kwenye maisha, mabaya kwenye familia, Mungu akabadilisha sheria hizo kwa neno lake, akabadilisha sheria hizo wakati unaomba, akazigeuze kuwa baraka. Mahali ambapo zimeandikwa sheria za laana, Mungu akazigeuze kuwa neema. Mahali ambapo zimeandikwa sheria za kutokuzaa, sheria za utasa, Mungu akazibadilisha kuwa neema na baraka. Na Mungu akigonga muhuri wa kiroho, hakuna anayeweza kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tumalizie kwa leo, tumalizie ya saba. Ya saba. Siri ya saba au kanuni ya saba. Omba kwa shukrani na sifa. Omba kwa shukrani na sifa. Jaribu kujikagua na jipime. Huwa unatumia muda mwingi kumshukuru Mungu na kumpa sifa ama huwa unatumia muda mwingi kumlaumu Mungu unapoingia kwenye maombi? Mungu hujafanya hiki, Mungu hujanitendea hiki, Mungu kwa nini imekuwa hivi? Kama ni mtu wa namna hiyo, jikague na ubadilike. Jikague na ubadilike. Jikague na ubadilike. Usiwe mtu wa maombolezo sana kumlaumu Mungu. Achana na maombolezo ya kimaombi, lakini maombolezo ya kumlaumu Mungu. Mungu, kwa nini hujanipa hiki? Mungu, kwa nini hujanitendea hiki? Mungu, kwa nini hujafanya hiki? Maandiko yanasema ingieni malangoni pake kwa sifa. Ingieni malangoni pake kwa saburi. Ingieni malangoni pake kwa nyimbo na zaburi. Tunapoingia malangoni pa Mungu, tunapoingia kwenye maombi, ni heri tukatumia muda mwingi kuachilia sifa kwa Bwana kuliko kutumia muda mwingi kuachilia lawama na kulalamika mbele za Mungu. Mungu akamwambia mtumishi wako, akamwambia mtumishi wake analalamika sana, kulalamika kukumsaidia. Mungu akamwambia simama kwenye nafasi yako nami nitatenda na nitajibu. Kulalamika kunaweza kutusaidie kukatupotezea muda kwenye maombi. Lakini tukimwomba Mungu na tukaingia mbele za Mungu kwa sifa, mambo mengi sana tutayaweka vizuri. Wafilipi 4 mstari wa 6 anasema, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba. Msijisumbue kwa neno lolote, lakini kwa kila neno katika kusali na kuomba. Anaendelea anasema, pamoja na kushukuru. Maombi yasiyokuwa na shukrani ni malalamiko. Yaani hakuna kitu ambacho wewe unaweza kumshukuru Mungu. Umshukuru Mungu hata kwa uhai, umshukuru Mungu hata kwa uzima. Mwimbaji mmoja akasema, pumzi hii, uhai huu umenipendelea. Anaona ni namna fulani amependelewa, ni namna fulani Mungu amempa, hakustahili. Wakati mwingine tunapoingia kwa Mungu kwenye maombi, tusiangalie tu yale ambayo tulitamani Mungu ayatende, ila tuangalie hata huu uhai ni fursa mbele za Mungu.
Kwa tutaingia mbele za Mungu kwa sifa. Ni kweli najua Mungu hajanitendea, lakini katika sifa ninajua Mungu atafanya. Wana wa Israeli walipokutana na ukuta, Yeriko hiyo inawaangalia, ni ukuta likubwa likubwa sana. Mungu akawaambia ukuta huu ni sifa tu na si kitu kingine. Wangeanza kulalamika sana, Mungu sasa kwa nini kuna ukuta? Mungu kwa nini umeacha ukuta? Li ukuta lote hili Mungu anatuambia tuzunguke. Mungu anaambia zungukeni mkiwa mnaimba kwa sifa, alafu ukuta utaanguka. Kuna mambo kwenye maisha yako, kuna mambo kwenye maisha yako yataanguka kwa sababu ya sifa. Kuna mambo kwenye maisha yako, kuna ngome kwenye maisha yako zitaanguka kwa sababu ya sifa na shukrani mbele za Mungu. Utengenezee moyo wako wewe ni moyo wa shukrani sana mbele za Mungu. Ingieni malangoni pake kwa sifa na shukrani. Mungu anapenda sifa, anapenda kusifiwa. Wakati mwingine sisi wanadamu tu, kwa lugha nyepesi na ya kawaida, nikikwambia leo hii nitakupa 50,000 kesho, lazima utaanza kunishukuru sasa hivi. Utasema ndaga, ndaga, ndaga. Utasema nashukuru hata hujaona. Sasa kwa nini huwa ni ngumu sana? Kama tunaweza tukawashukuru wanadamu kwa kila ambacho wametuahidi, kwa nini tusimshukuru Mungu kwa kila ambacho ametuahidi hata kama hatujakiona? Kwa nini tusimshukuru Mungu hata kama hatujakiona kila ambacho Mungu ametuahidi? Kina Paulo na Sila gerezani kwenye kile kitabu cha Matendo 16, 25 na 26. Matendo 16, 25 na 26. Kina Paulo na Sila, minyororo ilikuwa haijavunjika, haijakatika, lakini walikuwa wakimsifu Mungu. Wanajua tukimsifu Mungu, Mungu huwa hanyamazi kimya akiona sifa au akiona shukrani. Ndio maana Yesu akauliza, hawakutakaswa wote? Wale wengine wako wapi? Mbona mmoja amerudi kushukuru? Manake Mungu kuna maswali mengi huwa anaulizaga, yuko wapi fulani, mbona sijamuona akirudi kushukuru? Huwa anaulizaga sana. Mbona sijakuona fulani, mama fulani mbona hujaonekana? Baba fulani mbona hujaonekana kwenye shukrani? Mungu huwa anauliza sana. Kama Yesu aliuliza, uwe na hakika mbingu huwa inauliza, kwa nini hatujarudi kwa shukrani? Kina Paulo na Sila kwenye kile kitabu cha Matendo anasema hivi: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Vifungo vyote vikalegezwa. Kwa kama tunatamani kumuona Mungu, basi tuachilie na tuwe waaminifu kwenye sifa. Kuna mambo mengi sana Mungu atayafanya kwa sababu ameona sifa, kwa sababu ameona moyo wa shukrani. Tunaachilia sifa mbele zake. Wakati mwingine unaweza tu kaingia kwenye maombi, ukaamua tu kumsifu Mungu, ukaamua tu kumshukuru Mungu. Hawa jamaa hatujasikia wakiomba kwa habari ya minyororo. Maandiko yanazungumza, yanasema walikuwa wakimsifu Mungu. Mungu alipoona sifa akashughulika na tatizo lao. Mungu alipoona sifa akashughulika na jaribu lao. Nami ninakuombea, Mungu atakapoona sifa kwenye maisha yako, ashughulike na jaribu lako, ashughulike na tatizo lako, ashughulike na kila ambacho unakipitia. Kama vile ambavyo alishughulika kwa kina Paulo na Sila, akashughulika na tatizo lao, akashughulike pia Na kila ambacho unapitia. Atakapoiona sifa, minyororo ivunjike, vifungo vivunjike. Atakapoona sifa na shukrani, Mungu atengeneze njia baada ya kuona mahali ambapo upo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza ule mstari 26. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika. Na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaiona milango mingi sana ikifunguliwa, Mungu akipewa sifa anayostahili. 2026 hii Mungu akafungue milango mingi. Sema kwa jina la Yesu, ninaomba moyo wangu ugeuzwe kuwa moyo wa sifa, na si moyo wa kulalamika, na si moyo wa kunungunika, ila ni moyo ambao umejawa sifa mbele za Mungu. Nisilalamike, bali nimshukuru Mungu na kumsifu Mungu. Mungu nisaidie, moyo wangu ni moyo wa sifa hata katikati ya machozi. Moyo wangu ni moyo wa sifa hata katikati ya jaribu kubwa. Moyo wangu ni moyo wa sifa hata katikati ya gereza kama kina Paulo na Sila. Mungu akusaidie. Mungu akutetee. Katikati ya vita kubwa moyo wako ukajawe sifa. Katikati ya vita kubwa moyo wako ukajawe shukrani. Usione ni kama vita, usilione ni kama gereza, bali uone ni nafasi ambayo Mungu ameiruhusu ili wengine wazione sifa, wasikilize. Na wakati wanaendelea kusikiliza sifa, wanamuona Mungu akitenda kazi na Mungu akitamalaki. Wanamuona Mungu akijifunua na Mungu akitenda. Wanamuona Mungu akitokea hata wakati ambapo walifikiria Mungu hawezi kutokea. Nina uhakika wa jamaa waliokuwa wanasikiliza walikuwa wanawacheka. Walikuwa wanaambia mnafanya kitu gani? Wakati mwingine, wakati unaachilia sifa na unapita kwenye kipindi kigumu, wako watu ambao watakucheka. Wanakuambia kwa nini unaachilia sifa kwenye kipindi kigumu? Lakini wewe unaelewa nini ambacho unakifanya mtu wa Mungu. Unatengeneza namna ambayo itamshusha Mungu. Mamlaka ya kimbingu, ikulu ya kimbingu itashuka kufanya jambo. Nina uhakika hawa jamaa walikuwa hawaelewi kina Paulo na Sila. Kwa kama walikuwa wanaimba ngome zimeanguka, jamaa wanawatazama hivi, wanawaangalia, wanasema hawa jamaa wanacheza tu. Mungu akusaidie na Mungu akutembelee. Wakati unaachilia sifa, Mungu akutane na haja ya moyo wako. Wakati unaachilia shukrani, Mungu akutane na kila ambacho moyo wako unakiomba kwa Mungu. Wakati unaachilia dhabihu na sadaka ya shukrani, Mungu aachilie kila ambacho moyo wako unakihitaji. Mungu, ninawaombea watu wako hawa. Naliombea kanisa lako, naombea watumishi wako, wale ambao wananisikiliza kwa njia ya mtandao na wale ambao wako mahali hapa. Mungu, neema yako isiwapite wakati wanaachilia sifa kwako. Nguvu zako zisiwapite wakati wanaachilia sadaka za shukrani kwako. Ukuu wako Bwana ukutane nao wakati ambao wanaachilia mioyo yao, wanaachilia sifa kwako Bwana. Kutana nao. Kutana nao Bwana. Kutana nao Bwana. Kutana nao Bwana. Kama vile ambavyo ulikutana na kina Paulo na Sila wakati ambapo watu wengine wanawatazama na kuwasikiliza, lakini wao walijua kwako wanaachilia kitu cha thamani sana. Walijua kwako wanaachilia kitu ambacho mbingu itasimama na kutenda. Mungu, nami ninawaombea, nawaombea kila mmoja mmoja, moyo wake ujawe shukrani. Ninaondoa na kukemea moyo wa malalamiko ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakemea na ninaharibu. Mungu, mpe kila mmoja moyo wa shukrani. Yamkini moyo wake umeumizwa, hauna shukrani ndani yake. Yako mambo mengi magumu yametendeka kwenye maisha yake na amekosa shukrani.
Ninamsogeza kwako, ninamleta kwako. Mungu unaweza kufinyanga mioyo yetu. Hebu ufinyange moyo wake ujawe shukrani. Yamkini malalamiko yalichukua nafasi kubwa, na tumefika mahali tumekuhesabia hili umefanya, hili hujafanya, na tunakushukuru kwa sababu ya idadi ya mambo ambayo Mungu umeyafanya. Mungu, ninawasogeza kwako watu wako, mioyo yao ijawe shukrani bila kujali mazingira, bila kujali mazingira, bila kujali Mungu umetenda au hujatenda. Mioyo yao ijawe shukrani, mioyo yao ijawe shukrani kwa kuutazama uzuri wako, kwa kuutazama ukuu wako. Zaburi anasema 100 ule mstari wa 4, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, limidini jina lake. Nami Bwana ninawasogeza watu wako hawa, tutaingia malangoni pako kwa shukrani. Kama vile ambavyo sifa ilifungua milango ya gereza, nasi Bwana tuna imani sifa itafungua milango mingi kwenye maisha yetu. Sifa itafungua fursa nyingi kwenye maisha yetu. Sifa na ikafungue biashara yako. Shukrani na ikafungue biashara yako. Shukrani na ikafungue mahusiano yako. Shukrani na ikafungue ndoa yako. Shukrani na ikafungue afya yako. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninaona mbingu ya sifa imejawa sifa za moyo wako. Tengeneza shauku ndani ya moyo wako, sifa zinazoijaza mbingu na ya kwako ikawemo, sauti yako ikawemo, moyo wako ukaweme, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Achilia moyo wa shukrani, hata kama ndani yako unasikia mzigo mzito, unaona ni kama vile nawezaje kushukuru. Wewe shukuru hata kama huelewi. Wewe shukuru hata kama huelewi. Hata kama huoni shukuru. Hata kama hujaona mwambie Mungu nashukuru, nasema asante. Imani yako ikusukume. Imani yako ikupe moyo wa sifa na shukrani ndani yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nami ninakuombea Mungu akuimarishe moyo wako uwe ni moyo wa shukrani, usiwe moyo wa machozi, katika jina la Yesu Kristo. Januari hii iwe ni Januari ya shukrani. Januari hii iwe ni Januari ya shukrani. 2026 hii iwe ni mwaka wa shukrani mbele za Bwana na si mwaka wa manunguniko. Hata kama wengine hawakuelewi, ninakuombea Mungu maadamu anakuelewa, likafanyike jambo hili kuwa desturi yako kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu, ninaombea watumishi wako hawa. Kuna wengine Bwana wamekosa kabisa nidhamu ya kufunga. Mwingine hawezi kufunga, akifikisha masaa machache anaona nikaona kwamba kuna kitu anatamani kula. Mungu msaidie, ninamwombea yule ambaye hawezi kufunga. Mwingine kila akipanga kufunga, magonjwa, vikwazo vinainuka, mara asas, lakini mfungo ukiisha haoni tena. Nami Mungu ninamwombea, ninakemea kila roho iliyo kinyume na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaachilia neema ya maombi ndani yake. Ule moyo uliopotea wa kuomba, ule moyo uliopotea wa kufunga, Mungu ninaurejesha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mrejeshe. Alikuwa mwombaji mzuri, leo hii haombi tena. Alikuwa mfungaji mzuri, sasa hivi mwaka mzima tarehe 1 mpaka tarehe 31 Disemba hajawahi kufunga, anagonga tu misosi. Mungu msaidie mtumishi wako huyu, msaidie, muinue tena, msaidie, muinue tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Neema yako isimpungukie. Ninamtamkia kutoka kwenye madhabahu hii, atainuka tena kwenye hilo eneo, atainuka kwenye hilo eneo. Moyo wa maombi utarejeshwa, moyo wa kufunga utarejeshwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninamsogeza kwako Bwana.
Ninamnyenyekeza kwako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu akubariki sana na Mungu akutendee. Unaweza ukashiriki nasi ibada hii kwa njia ya sadaka kwa namba ambazo ziko hapo kwenye mtandao. Namba zitakuwa zinapita hapo kwenye skrini au kwenye TV yako, utakuwa unaziona. Unaweza ukashiriki nasi kwa sadaka yako ili kufanikisha na kuiwezesha huduma hii, ili vipindi hivi viendelee kufanikiwa na viendelee kuwepo kwa njia ya mtandao. Na Mungu akubariki sana. Shika sadaka yako nami nitakuombea. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako huyu. Ninamsogeza kwako. Ninaisogeza sadaka yake kwako. E Mungu, kaibariki. Ni shukrani yake mbele zako. E Mungu, kamtendee. Sio kwamba Mungu unafanya kwa sababu ya sadaka yake, ila sadaka yake Bwana inakuwa imebeba unyenyekevu wake ndani yako, unyenyekevu wake kwako Bwana, na ndio maana anatoa sadaka. Mahali ambapo hazina ya mtu ilipo, ndipo moyo wa mtu ulipo. Sadaka ina nguvu ya kubeba moyo wa mtu. Nami Bwana ninausogeza moyo wake ambao umebeba shukrani kwa njia ya sadaka. Mungu, msaidie mtumishi wako, msaidie mtumishi wako atoapo sadaka, nawe Mungu kamtendee na ukakutane naye katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Jina la kwako Bwana likatukuzwe kupitia yeye. Amen. Usiendelee, usikose siku ya kesho tutakuwa tunaendelea na ibada kwa njia ya mtandao. Tutakuwa tunaendelea ikiwa ni siku yetu ya 18. Kwa usikose. Kiko kitu kizuri sana na liko somo zuri sana ambalo Mungu amelikusudia kwa ajili ya maisha yako. Kwa usikose, na mwambie pia na jirani yako, mtumie linki, mwalike. Kila siku tupo live kwenye channel ya Mwalimu Emilian Katubayemo YouTube. Usisahau kusubscribe, lakini vile vile usisahau kushare linki hii kwa mtu mwingine. Mungu akubariki sana na Mungu akutunze sana. Baraka za Mungu zikamiminike kama mvua kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Umekuwa na
Umetembea na nimerudi kushukuru.
nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu, Mungu wangu, oh Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa na mimi, umetembea na mimi, Bwana, nimerudi niseme asante, nikushukuru wewe, nikushukuru wewe. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Oh, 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 Nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa na mimi, umetembea na mimi, nimerudi, nimerudi, e Mungu wangu. Kati ya wale kenda uliyeponya wengi, mimi nimerudi kushukuru ewe Mungu wangu. Kati ya wale 12, kati ya wale 100 uloponya, mimi nimerudi, mimi nimerudi, mimi nimerudi, mimi nimerudi. Kati ya wale uliowatendea, kati ya wale uliowavusha, nimerudi kushukuru Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea na mimi, nimerudi kusema asante Mungu wangu. Umekuwa na mimi, umekwenda na mimi mahali ambapo wengine hawawezi kwenda. Sasa nimerudi nikushukuru ewe Mungu wangu. Umekuwa nami, umetembea nami Bwana, nimerudi, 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 nimerudi. Umekuwa nami, umetembea nami Bwana, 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 nimerudi niseme sana, maana umekuwa nami Bwana, umetembea nami, nimerudi, nimerudi, nimerudi. Sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili zako maishani mwangu. Umefanya yaliyo makuu, wewe ni mwema, wewe ni mwema. Sina cha kukurudishia e Bwana kwa fadhili Amini.